Nawasalimia wote kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na sote tuseme kazi na iendelee. Tunaendelea na swala hili la mchakato wa uchaguzi wa serikali za mitaa, uchaguzi ambao tutaufanya mwaka huu mwezi Novemba tarehe 27. Sasa basi, popote ulipo, leo nakuja na kipengele hiki cha sifa za kiongozi. Sifa ziko nyingi za kiongozi, kiongozi mzuri, kiongozi mahiri, kiongozi hodari. Lakini leo katika hizo sifa nyingi nakuletea sifa hizi nne. Siku nyingine tena tutaendelea, lakini leo nakuletea angalau sifa nne za kiongozi bora. Kwanza, kiongozi bora shurti au ni lazima awe mwadilifu. Hii ni sifa muhimu sana kwa kiongozi bora. Lazima awe mwadilifu. Kiongozi anapokuwa mwadilifu, inajenga imani kwa watu ambao anawaongoza kwamba huyu ni mtu sahihi kutuongoza. Na swala la uadilifu linaenda kwenye masuala ya fedha, kwa mwadilifu kwenye mambo ya fedha, mali za watu unaowaongoza, mali ya umma, unaona. Kwa hiyo unapokuwa mwadilifu kwenye sekta hiyo, watu wanajenga imani na wewe, wanajua kabisa kwamba hata tunapoanzisha miradi kwa mfano, basi huyu ni mtu sahihi wa kusimamia miradi, kwa maana ya kwamba hakutakuwa na upigaji, hakutakuwa na uchakachuaji, kwa sababu ni kiongozi mwadilifu. Na vile vile tabia yake, mienendo yake kwa ujumla ni mtu mwadilifu. Swala la fedha likipita kwake yeye, basi ni mtu sahihi, atawapa hesabu sahihi, hata change kama ipo atawaambia mbaki kiasi fulani katika matumizi ambayo tumeyafanya. Huyu ni mwadilifu. Lakini kingine cha msingi kabisa kwa kiongozi kuwa nacho kama sifa ya kiongozi bora ni pamoja na mawasiliano. Sijui kama nitaeleweka, lakini tajaribu kuelezea vizuri. Kiongozi bora lazima aimarishe masuala ya mawasiliano. Lazima ucommunicate na watu unaowaongoza, lazima uwasiliane na watu unaowaongoza ili kuwapa mrejesho ya yale ambayo mnakubaliana. Inaweza ikawa ni yale mambo official, kwa maana mambo rasmi, lakini pia inaweza ikawa ni mambo ya kijamii, mambo binafsi. Mathalani, kwenye shughuli mbalimbali za watu unaoongoza, iwe ni mambo ya furaha, iwe ni mambo ya matatizo, basi unashiriki nao kwenye sherehe kwa mfano, kwenye maharusi kwa mfano, unashiriki pamoja na watu wako kwenye masendi ofu, kwenye sijui maubarikio, unakuwemo nawe uko mstari wa mbele, unashiriki na watu wako. Kwenye mambo ya misiba unashiriki pamoja na watu wako katika changamoto zao za misiba, unashiriki na wewe unakuwa mstari wa mbele. Lakini pia masuala ya kuumwa, kujua kiongozi wangu wanaendeleaje na nini, unakuwa una communicate, unawasiliana na wale watu unaowaongoza. Mawasiliano haya yatajenga imani kwamba wewe ni mtu mzuri kwao, ni mtu bora kwao, ni mtu sahihi kwao. Kwa hiyo sekta ya mawasiliano, hiki ni kipengele cha muhimu sana kwa kiongozi kukuimarisha. Lakini kuna wengine mawasiliano kidogo ni changamoto. Baada ya kuwa kiongozi tu, hata kuwasiliana na viongozi anao waongoza ni ngumu. Akipigiwa simu ashiki simu, hata message hajibu. Kiongozi umekuwa haufikiki, haushikiki. Unaona bwana. Sasa hii inakuwa ni changamoto na hii inakuwa ni sifa mbaya kwa kiongozi, maana wanasema yule asi hapa hata simu yenyewe hapokei, hata message hajibu. Sifa ile inaenea, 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 na mwisho wa siku unakuwa unakosa sifa za kuwa kiongozi katika eneo unaloongoza kwa sababu umekosa kuimarisha sekta ya mawasiliano. Kwa hiyo sekta ya mawasiliano kwa kiongozi ni muhimu sana. Piga tu simu, kuwasalimia viongozi watu. Najua huwezi kufanya kwa watu wote, lakini baadhi au watu wakipigiwa simu, kama uko sehemu ambayo sio rafiki, unaweza kumwambia samahani, niko kikao, nitakurudia. Au message atakujibu basi. Sio kwa wote, huwezi kufanya kwa wote kwa sababu kiongozi ana kundi kubwa la watu wako nyuma yake, lakini kwa wale wachache ambao angalau unaweza kufanikiwa kuweza kuwajibu mbili tatu, watakuwa mabalozi wa kutetea. Watu watakaposema huyu ashike simu, anasema hapana bwana, mbona yangu alishika. Ajibu message, hapana bwana, mbona yangu alijibu. Lakini wewe kabisa kabisa unakuwa mawasiliano sekta hiyo kidogo umekuwa haupo kabisa. Hii inakuwa ni changamoto kwa kiongozi.
Lakini jambo la pili kwenye sekta hii, kwenye jambo hili la kiongozi bora, sifa ya kiongozi bora ni pamoja na kuwa msikivu. Msikivu maana yake nini? Nazungumzia nini? Nazungumzia pale ambapo mwananchi unayemuongoza, wale unaoongoza, mathalan mtu anakuja ofisini kwako na jambo lake, liwe ni la binafsi, iwe la pamoja, anakuelezea jambo lile, labda tuseme ni tatizo fulani, unampa muda kumsikiliza, unamsikiliza kwa umakini kabisa, na hata ikuangalia hivi, kwa kweli huyo mtu ame concentrate au amenipa kipaumbele kwenye jambo hili kunisikiliza, na bila shaka naweza nikapata ufumbuzi wa tatizo langu. Hata ushauri kidogo tu unaompa ule, kwa imani uliyomjengea kwa kumsikiliza kwa umakini, anajenga kwamba huyu yuko na mimi. Lakini sio mtu anakuja ofisini kwako, huna muda wa kumsikiliza, mara huku mara kule, mara umeshika simu unaongea na simu, hello, hey, habari za huko, mnaendeleaje, sijui nini, mara umempigia, hey, vipi, sasa jana ilikuwa vizuri sana. Unakuwa hata umpi nafasi yule mtu ambaye amekuja kuelezea jambo lake. Sasa hapo inajenga, inamuondoa kwenye imani kwamba wewe ni mtu ambaye si rafiki kwake. Hii ni changamoto pia kwa baadhi ya viongozi. Kwa hiyo kuwa msikivu, kupay attention ya kumsikiliza yule mtu, hata kama ni jambo kubwa ambalo wewe huna uwezo nalo kwa wakati huo, lakini unaweza kumwambia, oh jamani, pole, sasa hebu tuone tutafanyaje. Wakati huo ukijaribu kuangalia hata kumconnect na watu ambao wanaweza wakasaidia jambo lake likapata utatuzi, lakini sio kumpuuzia tu, kumuignore tu, ambao kwa viongozi wengi kidogo inaweza ikawa hili linawasumbua. Kwa hiyo tukizingatia hilo, kuwa msikivu kwa watu wanaokuja kuongea na sisi, kuleta shida zao, changamoto zao, kuwapa ile heshima ya kuwasikiliza, inajenga imani kwamba kiongozi wetu tuko naye sambamba. Nimesema vitu vinne, hilo linaongea ni la tatu, la nne na la mwisho. Hili ni la mwisho katika yale manne niliyosema nitakupa sifa nne za viongozi. Sasa kwenye hii sifa ya nne leo ninakupa kuhusiana na swala la kujiamini. Kiongozi bora lazima ajiamini. Lazima ajiamini katika yale anayoyasema na kuyafanya. Na kujiamini kunamjengea uwezo pia wa kutatua matatizo kwa wakati na kwa haraka zaidi. Sio kiongozi mara leo umesema hivi, kesho umegeuka tena umesema vile, yani hueleweki eleweki, yani unayumba yumba, unapwaya, unapuyanga puyanga. Sio sifa ya kiongozi. Kiongozi lazima uonyeshe una misimamo thabiti, unajiamini katika kile ambacho unakisimamia, kile ambacho unakiongea. Na nisikotiwe vibaya ama nisinukuliwe vibaya kwamba kujiamini ni kiburi. Hapana. Kuna tofauti. Ingawa watu wanaweza wakaoanisha mambo haya, lakini yanatofautiana. Usijiamini kupitiliza ukawa na kiburi, lakini jiamini katika muktadha kwamba jambo hili njia sahihi ya kulitatua ni hii, basi pita mule mule kwa confidence, na huku ukizingatia au kuweka maslahi mapana ya wale ambao unafanya maamuzi kwa ajili yao. Sio unafanya kwa ajili yako, kwa ajili ya wengi ambao unaongoza katika lile ambao unaamua liwe lenye faida, lenye manufaa kwa watu wengi ambao unawaongoza. Kwa hiyo kujiamini kutakusaidia wewe kwanza kufanya maamuzi kwa wakati, na wakati mwingine jitahidi kufanya maamuzi ambayo ni sahihi, ukitanguliza mbele maslahi ya wengi na sio maslahi yako wewe kama kiongozi. Najua inawezekana kukawa kuna changamoto ama kuna matatizo kwa kujiamini kwako kufanya maamuzi, lakini uweze kuwa na uwezo wa kuyakabili hayo matatizo ambayo yanatokana na wewe kujiamini na kufanya maamuzi. Maana pengine unaweza ukalaumiwa kwa wakati ule kwamba kwa nini umefanya hivi kiongozi, lakini baadaye wakakushukuru na kusema asante kwa kuwa ulifanya hivi, haya ndio yalikuwa maamuzi sahihi. Kwa leo naishia hapa kwa sifa hizo nne za kiongozi. Siku nyingine, wakati mwingine tutaendelea tena na sifa nyingine na nyingine za kiongozi bora. Lakini wito wangu bado nasisitiza uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu 2024, sote tujitahidi kushiriki kugombea nafasi zinazotangazwa, lakini na wengine tushiriki kwenye swala la kuhamasisha na kupiga kura kupata viongozi bora. Kauli mbiu ni ile ile. Kauli mbiu ni ile ile, mitano tena kwa.
Wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, kiongozi mzalendo. Uchaguzi wa serikali za mitaa oye!